Kama wewe umeshawahi kuna msiba ukatokea wa ndugu yako, alafu ukapata ya kwamba kuna kipindi amekujia, ndio usikilize hapa kwa makini, usikilize kwa makini sana kuliko kawaida, kwa sababu uko kwenye hatari ambayo itakuwa wewe uko nayo ya hata kuongea na shetani ana kwa ana bila wewe kuelewa. Mpango wa Mungu ulikuwa hivi. Hebu nisomee 9:5, anzia hapo. Mhubiri.
9:5 Mhubiri.
Mhubiri. Na hayo mojawapo likiwa hili la wafu na mengine yoyote ambayo tunayataja hapa mbele yanatoka kwenye hiki kikombe.
Neno
Hali ya wafu, kusema kuna wafu wanaenda toharani ama watu wakifa wanaenda mbinguni, hilo ni katika haya yanayopatikana kwa hii kikombe ya huyu mama. Ubatizo ama kulowanisha kichwa watoto wadogo ni humu ndani ya hichi kikombe. Biblia haielezi kulowanisha watoto. Kwanza si kubatiza, mnawalowanisha watoto vichwa na mnasema wamebatizwa, inatoka hapa kwa huyu mama mwenye hii kikombe hapa. Ingine tena tulisoma jana, kama ikatokea kuna mtu anaitwa askofu na hajaoa, maana Biblia imetueleza ni lazima awe ni mume wa mke mmoja humu ndani kwa hiki kikombe. Jumapili kama siku ya ibada humu ndani, na mwanzilishi ni Katoliki, wale wengine wanafata ni mama wa makahaba, lakini wale ni watoto wake wadogo wadogo, watoto wadogo wadogo humu ndani kwa hiki kikombe, mnakunywa mnakunywa na hivi mnalevywa na hii na mengine tutazidi kusema taratibu. Soma haya
kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
wana, ongeza sauti tafadhali. Walio hai, hata wewe unayenisikiliza unajua ya kwamba utakufa, lakini
wafu hawajui neno lolote, hawajui neno lolote
rudia. Kumbe waliokufa hawajui neno, waliokufa hawajui neno.
lolote lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa, kumbukumbu lao limesahauliwa.
Endelea na haya. Kwa nini? Aha, twende
Mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja, hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua.
na nini ime wala. Kwa hivyo mtu aliyekufa kwa mujibu wa Biblia, kwanza amekufa akaishia hapo alipo, tumemzika, imeishia hapo. Hakuna mbinguni, hakuna motoni, hakuna jehanamu, hakuna toharani. Hiyo ni uongo mnafundishwa na huyu mama, anawanyosha kidogo kidogo. Umeshawahi kuona mtoto ananyoshwa uji na akinyoshwa uji ukimiminika pembeni anarudishiwa? Ndio hiyo, hautoki humo ndani. Ni mafundisho ya uongo kabisa kabisa, mnamsingizia Mungu. Mungu ana mbingu ya kulaza watu ambao wamekufa? Hakuna. Daudi mwenyewe amekufa kalala chini. Yesu alipokufa siku ya kwanza Ijumaa amelala hapo, Jumamosi amelala hapo, Jumapili ndio kafufuka. Ona Yesu hakwenda mbinguni. Nani ni mwema kuliko Yesu? Na hivyo kwanza mnampinga Yesu. Yesu anasemaje? Hebu nichukulie kitabu kinaitwa Yohana kwanza tuweze kuelewa. Sasa anachokuja kufanya Yesu ni kufufua wafu, wanakuja kufufuliwa. Sasa wewe ukasema ameenda mbinguni, anaendaga mbinguni aje afufuliwe tena namna gani? Hebu nisomee 5 mstari wake ni wa 48.
5:48
Soma tusikize.
inasomeka 48.
Aha,
Neno linasema
nasemaje? Soma anzia 47 kidogo. 5.
47, lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu
Aha. Aha. Msipoamini maandiko ya Mungu,
ya Mungu?
hapo alikuwa akielezea maandiko ya Musa, maandiko ya Musa. Sasa katika maandiko ya Musa ni nini ambacho Musa aliambiwa? Maana tukielezea maandiko ya Musa tunaelezea manabii, tunaelezea nani?
Manabii ndio tunaoelezea. Sasa ninaomba turudi kwa manabii, maana tumechukua hicho kitabu kinaitwa Mhubiri. Huyo ameandika Suleimani, katika aliyeandika Mithali na ameandika Mhubiri. Koheleth. Sasa wale manabii wengine waliokuwa wamekwisha kusema walisemaje? Manabii wengine, msomaji, nichukulie baba yake Daudi, baba yake Suleimani anaitwa Daudi, katika kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi sura ya 115, 115, ufungue hapo, mstari wake ni wa 17.
Na Zaburi ya
Soma haraka haraka tumsikize Daudi.
mstari wa
Kama ukisema wanaoshuka kwenye udongo huu wanaenda mbinguni, wewe unapingana na Biblia kabisa, na ni mapokeo yaliyotoka Rumi.
sio wafu, wafu, wafu wamsifuo Bwana wowote kwenye kimya
Sio nani? Sio nani? Aha. Wala washukao. Kwa hivyo wale wanaokufa wanashuka kwenye
kimya.
usije ukasema wanafanyaga kitu kingine chochote. Anayekufa amekufa na amelala hapo, na ni kimya, wanakuja kufufuliwa siku ya ufufuo kwa ajili ya uzima ama kwa ajili ya hukumu ama umauti ya milele. Waliokufa wanakuwa hapo. Sasa labda niweze kuwaelezea nini maana ya mtu, maana utasikia roho. Hebu enda kitabu kinaitwa Mhubiri. Mhubiri, maana kuna watu wanaweza wakatumia maandiko haya kuweza kupotosha ama kushindwa kuelewa. Kwa hivyo niweze kuelezea kwa mapana kidogo. Mhubiri sura ya 12, hebu soma mstari wa 7.
12.
Mhubiri 12, maana hiyo hiyo Mhubiri ndio imetuambia mtu anapokufa amekufa, hajui neno lolote.
Nayo mavumbi
Aha. Kwa hivyo mtu anapokufa nayo mavumbi
kuirudia nchi
mavumbi huirudia nchi kama, alafu aha.
kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Kwa hiyo kwa mujibu wa hii aya, wengi husema mtu anapokuwa amekufa roho yake inaenda mbinguni. Unaona eh? Hapo lazima tuweze kufanya operation nzuri. Kwa hiyo nisikilize vizuri, nini maana ya roho kwenda kwa yeye aliyeitoa? Kwa hiyo tukitaka kufanya hapo, lazima kwanza tuanze na kitu kinaitwa roho. Ni nini? Msomaji,
Na
hebu nisaidie sasa kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 2, tufanye operation ya kumtengeneza mwanadamu mpaka anapokwenda kufa, nini kinatokea? Nisomee 2:7 Mwanzo.
2:7 neno
Vitu vinavyochanganya wanadamu leo ni vitu vitatu katika utu na katika kufa kwa mtu. Kitu cha kwanza ni roho, kingine ni nafsi na mwili. Japo mwili huwa hauwachanganyi sana, maana ndio huo wanaona, lakini vikubwa viwili ni nafsi na roho. Ndio nataka tuwaelezee siku ya leo. Hebu soma 2:7.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Eha. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya nini? Alafu
akampulizia puani pumzi ya uhai, akawa nafsi hai.
mtu. Kwa hiyo wewe ama Adamu kwa mara ya kwanza alipoumbwa tu alikuwa ametengenezwa mwili, ndio huo ambao wewe ukifa unazikwa hapo kwa kaburi. Lakini kitu cha pili kilichowekwa kwa mwanadamu baada ya hayo mavumbi, ikawekwa pumzi ya Mungu, pumzi ya Mungu ndio ikawekwa ndani yake. Alafu baada ya hiyo ikatokea nini? Ikaja kitu kinaitwa nafsi, mtu akawa nafsi hai. Kwa hivyo nafsi hai ya mwanadamu ni mgawanyiko, kuna kuwepo na mwili ambao ni mavumbi, alafu kuna pumzi, alafu kuna kitu kinaitwa nafsi. Kwa hivyo nafsi ni muunganiko wa mwili na ile pumzi. Wewe ukikosa pumzi tu unakufa. Ndio tunarudisha mavumbi kwenye mavumbi menzie, yaani mwili wako.
Hakuna kitu kingine ambacho kinatokaga kinaitwa karoho kama vile ni kamtu kengine kanakoenda mbinguni ama motoni. Na nilikwambia siku fulani hapa, mpaka tunavyoongea hapa leo Ijumaa, hakuna sehemu inaitwa jehanamu, hakuna motoni mpaka sasa. Na kama ushawahi kufundisha hivyo na unajiamini, njoo hapa useme hakuna sehemu inaitwa jehanamu mpaka hivi tunaongea. Kwa hivyo ni uongo kusema kuna roho ziko jehanamu, hiyo ni uongo wa mchana. Huo ni uongo wa mchana hadharani, jua hili hapa linawaka. Sasa kitu kingine sasa tuweze kukieleza vizuri. Sasa tunapata ya kwamba mtu ameumbwa akiwa mavumbi, kujumlisha pumzi, kujumlisha hii ikiwa ni nafsi. Kwa hivyo nafsi inakuja baada ya kujumlisha mwili na pumzi. Sasa swali, roho iko wapi katika hizi? Maana Biblia imetueleza mtu anapokufa mavumbi yanarudi mavumbini, lakini roho humrudia Mungu. Sasa katika hivi vitatu ni nini roho ama roho iko wapi? Msomaji, nichukulie sasa kitabu kinaitwa Ayubu.
Na
Ayubu, maana hawa ndio manabii walikuwa wanaelewa kabisa kabisa mwanadamu alivyo, walikuwa wanaelewa. Sasa nisomee Ayubu sura ya 27. Ayubu sura yake ni ya 27. Unisomee mstari wa 3. Mstari wa 3.
anasema, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu,
Soma tusikize. Aha. Kwa hivi Ayubu anaeleza kwamba uhai huu bado ndani yangu. Twende.
mzima ndani yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu.
Safi. Kumbe iliyoko kwenye pua yake ni roho ya nani? Ya Mungu. Roho ya Mungu iko kwenye mapua ya Ayubu. Kwa hivyo Ayubu anatueleza kwenye pua ambapo ni pumzi ndiyo roho, pumzi. Hakuna kakitu kengine kanaitwa roho kanatokaga kanena mbinguni, hakuna. Roho ni pumzi yako. Ukimaliza tu kupumua ukaacha kupumua, wewe hapo ni mavumbi, tunatakiwa tukurudishe kwenye mavumbi menzie. Basi hicho tu ndo kinatokea hapo. Ndio maana sasa tukija kukuzika, kile kinatokea hapo, yakipita miaka mengi, kinachokuja kutokea ni nini? Utaliwa na funza, utaliwa na wadudu, utaisha kabisa kabisa, itabaki mifupa. Maana mifupa ndio inachukua muda kukamilika ama kupotea. Mifupa ndio inabaki, hizi nyama zinatoka. Sasa kitu kimoja ambacho nataka tuweze kusaidizana, mimi na wewe unayenisikiza, siku ile ya ufufuo ni nini kitakachotokea siku ya ufufuo? Kwa sababu tumeambiwa ya kwamba watu watakuwa kwenye makaburi, wamo kwenye makaburi mpaka sasa hivi wako kwenye makaburi, wako kwenye makaburi. Lakini sasa licha ya kuwa wamo kwenye makaburi, siku ile Yesu atakapokuja, siku atakapokuja Yesu, wanatakiwa hawa watu waliomo kwenye makaburi waweze kutoka. Msomaji, hebu nisomee kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo, tuone kitu ambacho Yesu anakisema hapa, alafu nieleze siku ya ufufuo itakuwaje, ndio tuendelee na hao wafu ambao wewe leo utakutana na baba na mama ama yeyote ambaye alikwisha kufa na akakutokea usiku ama mchana, ni nani anakutokeaga? Tunakuja kujibu hapa, na kama utakuwa na swali unauliza, viti vipo na unauliza kwa amani kabisa. Nimekwambia kitabu gani?
Mathayo
24:31.
31 pameandikwa, naye atawatuma malaika zake pamoja
Imeandikwaje? Nani? Huyu ni mwana wa Adamu, atakapokuja atatuma malaika zake. Twende.
na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho wa mbinguni mpaka mwisho huu.
Aha. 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 Twende.
Basi kwa mtini jifunzeni mfano.
Aha. Kwa hivi Yesu alikuwa amewaambia Ya kwamba atakapokuja mwana wa Adamu ama Yesu atakapokuja ile mara ya pili kwa mwili, atawaambia malaika zake wataenda pande hii na pande hii katika ulimwengu, kwenye makaburi huko ndio wanafufuliwa wafu kwenye makaburi. Hebu nisomee sura ya 5 ya Yohana. Yohana Injili sura ya 5, tupate kile ambacho Yesu anakisema mara moja. Hebu nisomee mstari wa 47, soma tusikize hapo, ama anzia 46 au hata 45 kama itakuwa ni haraka haraka, unaenda haraka haraka. 45 haraka. Aha.
Msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba.
Aha. Twende.
Yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumainia ninyi.
Aha. Twende. Aha.
Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mungeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu.
Sasa Yesu anasema ya kwamba ziliandikwa habari zake tokea kwa Musa. Sasa tokea kwa Musa ni nini ambacho kilikuwa kimeelezwa habari za Yesu? Sasa nisomee sura ya 20 kwenye hiyo hiyo Yohana mstari wa 17, tutolee mfano kwa Yesu, alafu tutakuja kwa hawa wafu wengine ni nini kinatokea. Soma 17
17 imeandikwa, Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
20:17 Yohana. Aha. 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 Kwa hivyo kumbe Yesu wakati amekufa akabaki kaburini na hakuenda kwa Baba, hakuenda mbinguni, hakuenda popote, alikuwa kaburini. Ndio siku ya tatu akafufuka, alikuwa kaburini. Alikuwa kaburini. Nenda Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Alikuwa kaburini, na ndicho hichi kitakachotokea siku ya kufufuliwa kwa wafu ambao wamelala. Ndio maana mtu akifa, afe baba awe mama awe nani, kile ambacho utafanya hapo ni kusikitika labda kwamba amekufa, hajafa kwenye kweli. Lakini baada ya hapo jua ya kwamba amefunga ukurasa wake, amefunga. Kinachotokea ni kwamba siku ya hukumu atakuja kukaa kwenye hukumu kwa ajili ya kuhukumiwa kwa yale aliyoyatenda. Hakuna kitu cha kuombea, huwezi kuomba ukamwombea mfu, hakuna. Mungu afanye hiyo biashara. Fanya na utengeneze na Mungu ukiwa hai hivi. Hiyo ya kuombea wafu na kuzanywa sadaka zinaliwa na wale wanatengeneza vitabu.
Aya ya ngapi?
51, twende haraka, ama anzia 50.
Ndugu zangu, nisemayo ni haya,
Aha. Sasa mtumishi Paulo anatueleza ndugu zake sisi ya kwamba anachotueleza ni haya.
ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kuurithi kutokuharibika.
Twende twende.
Angalieni, nawaambia ninyi siri,
Angalieni na waambia nyinyi siri,
hatutalala sote, sote tutabadilika kwa dakika moja na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, na parapanda italia, wafu watafufuliwa, watafufuliwa, watafufuliwa
lakini aha, kufumba, aha, maana na nani? Eti wafu watafanywa nini? Wafu watafanywa nini? Kwa hivi wafu wamo kwenye makaburi, na atakapokuja Yesu watafanywa nini?
makaburi, watafufuliwa.
Sasa kitu ninachohitaji niweze kukisema hapa kabla hatujaenda kwenye kwamba ni nani anayekutana na wewe aliyekufa kisha akarudi, mkaona hapo. Ama unashangaa mwingine anasema mlizika hapa mkazika vibaya, nizikeni nyumbani. Kwa hivyo mwende mfukue, mwende mkamzike pahali pengine, hataki hapo. Wengine wanasafirisha magari, maiti iko ndani, na ikigoma gari wanasema basi kuna kitu amechukia. Maiti hajui kitu chochote na hawezi kupenda wala kuchukia. Mapenzi yao na ushuda zao na machukio yao yamekwisha pamoja. Anapolala amelala pamoja. Mwambie hao watoto waache kelele hapo. Mwambie hao watoto waache kelele. Ndio hivyo sasa. Kuna kitu sasa ndio nataka nieleze hapo. Nichukulie kitabu cha Ezekieli.
Ziko
Hawa hapa, hawa hivi. Soma 37 Ezekieli.
Chap chap, twende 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 na haraka. Mtu ukiwa na swali unakuja unauliza. Anzia mstari wa kwanza 37. Kitu kitakachofanyika siku ya kufufuliwa kwa wafu. Ngoja nikuelezee, ndio tunasoma hapa. Wafu wamelala leo, amelala kwa ile kaburi hapo tulimzika. Na ndio maana ukiona leo kuna maeneo ambayo hata unaweza ukajenga hata choo, ukajenga nyumba, ukajenga nini, lakini zamani ilikuwa ni kaburi, haikuwa tu alama. Wenda ingekuwepo mpaka leo ni kaburi. Kwa hivyo kuna maeneo ambayo yalikuwa ni makaburi ya watu. Hata hapa tunapofanyia hapa, inawezekana wakati wa zamani walizika watu hapa, inawezekana. Sasa kile kitu kitafanyika siku ile Yesu anakuja, wanabaki wako ni mifupa. Sasa inakuwa ni mifupa ipo tu hapo, mifupa mifupa mifupa. Sasa malaika, kumbuka, wameambiwa kwenye sura ya 24 wanakuja kuwaleta wale watu waliolala. Sasa mifupa inasogeleana, mifupa inasogeleana na nyama inakuja juu yake na mishipa inakuja juu yake, anasimama mtu kama hivi akisimama. Si kwamba kuna karoho kana kwake kako mbinguni imestarehe huko na tena inaingizwa tena kwenye mwili. Nani wa hivyo? Si hata mimi nakatalia miguu. Yaani aende mbinguni tena aje arudi kaburini ndio afufuliwe. Nyie mnafanya mahesabu ya namna gani? Soma aya tusikize.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Aha. Alafu twende. Aha. Aha. Hilo bonde aliyowekwa kwalo limejaa mifupa. Twende.
Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa mifupa mingi katika ule uwanda,
Twende. Aha. Kulikuwa na mifupa mingi kwenye ule uwanda.
nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Nayo aha.
Akaniambia, mwanadamu, je,
Mungu akamwambia, wewe Ezekieli, je?
mifupa hii yaweza kuishi?
Akajibuje?
Na e Bwana Mungu wajua wewe.
Aha. Safi.
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, isikieni neno la Bwana.
Akamwambiaje? Aha. Enyi mifupa mikavu, nini? Twende.
Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya,
Bwana anaiambia mifupa hii maneno haya.
tazama, nitatia pumzi ndani yenu,
Aha. Unaona eh? Ndio maana tukaeleza hakuna kitu kinaitwa roho inayotoka kwa mtu ikaendaga mbinguni. Kile kinachokuja kuingizwa ni pumzi. Mungu anasema hii ni mifupa ndio imebaki, lakini anasema nitatia pumzi. Twende, kitu cha kwanza ni pumzi, inawekwa pumzi kwenye hiyo mifupa, nanyi mtaishi.
nanyi mutaishi,
Twende.
nami nitatia mifupa juu yenu,
Kwa hivyo inatiwa tena mifupa, alafu
nami nitaleta nyama iwe juu yenu
inatoka mifupa ambayo ilikuwa hapo, inaletwa pumzi na inaletwa nyama, alafu nini?
na kuwafunika ngozi
Ngozi inakuja. Aha.
na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Twende twende. Kwa hivi kwenye ufufuo wanakuja mifupa iko hapo, inatiwa nyama, inakuja mishipa na inakuja pumzi. Mtu anakuwa ni mavumbi na anawekewa pumzi, anakuwa nafsi hai ili ahukumiwe kifo ama uzima wa milele. Kifo ama uzima wa milele, hiyo tu ndio inafanyika hapo. Hakuna sehemu ambapo utakutana na mtu ambaye amekutana awe ni Musa akatokewa na babu yake, hiyo kwenye maandiko hakuna. Yesu mwenyewe alitokewa tu na Musa na Eliya, ambao hao nao walikuwa wamekwisha kwenda mbinguni. Maana Eliya alipalizwa, hakufa, hakuonja mauti, hakuzikwa, lakini Musa alionja mauti. Unaona eh? Wakirejelea ya kwamba watu hawa wawili siku ya ufufuo ama siku ile ya mwisho kutakuwa na kundi la watu ambao hawataonja mauti kabisa, ni mfano wa Eliya, na wale watu ambao watakuwa wameonja mauti Yesu ajapo ni mfano wa Musa. Hao wote walikuwa mbinguni, ndio wakaja kumtia moyo, lakini hakuna aliyekufa ambaye hakwenda mbinguni, alikuja akamtokea Yesu, hakuna, hakuna. Kwa sababu gani? Wale waliokufa wamelala hapo na hakuna sehemu nyingine wanaitaka.
Wewe ukiambiwa kuna sehemu inaitwa toharani ama pagatori, huo ni uongo umepakwa chokaa. Huo ni uongo umepakwa chokaa. Sasa kibarua kilicho nacho cha mwisho ni hiki. Ni nini ambacho kinatokea sasa mtu anapokuwa amekufa, mama ni baba ama ni mwana ama ni mke ama mama, ukasema ya kwamba amekutokea tena. Hii kitu watu wanaabudu kabisa kabisa shetani pasipo kujua. Hebu msomaji, nisomee kitabu kinaitwa Wakorinto wa Pili. Yaani hapo wewe unaongeaga na shetani kabisa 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 pasina kuelewa, hata unaongeaga na shetani. Achana nao, kile unatakiwa kufanya akaje ikatokea hivyo, kwa sababu ukiwa na imani haba lazima itakutokea, na wewe ukiwa na akili hiyo ya kutafakari ya kwamba itakutokea, inakuja hiyo hali. Ikija hiyo, kemea dakika 0, si kwanza hata kuongea naye, hapana, kwa sababu ukiongea nayo tu umefungua mlango wa majaribu. Ndio kitu alichokifanya Hawa, akajaribiwa. We Hawa hajawahi kuona nyoka inaongea, siku hiyo ndo anasikia, anaona kwamba nyoka inaongea na anaanza kuongea nayo. We unaanza kwa mwanangu, mwanangu mlinyizika hapa, ehe, na wewe unaanza kusikiza. Baadaye anakueleza kachukue sijui ni chumvi, kachukue hiki, fanya hivi, fanya hivi, na wewe ukianza kutekeleza, unatekeleza maagizo ya shetani kabisa kabisa. 11:14, kitabu kinaitwa Wakorinto wa Pili.
Wala si ajabu, si ajabu, si ajabu, shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Wala si nini, wala si nini, maana kufanya nini? Kumbe shetani ana uwezo wa kujigeuza awe mfano wa malaika wa nini?
Wa nuru.
Tunaona malaika huwa wanakuja hata wakati wa Musa, hata wakati wa Nuhu, wakati wa Lutu, wakati wa Ibrahimu, malaika walikuja kwa mfumo wa sura za watu hivi. Kwa hivyo ukiona mtu aliyekufa, Mungu huwa hatendi kazi na mtu aliyekufa, haina hiyo haja. Kwa hivyo ukiona ni mtu ameshakazika kabisa kabisa na akaanza kuja, hiyo ni shetani na ni malaika wake anatumaga hapo pembeni. Kemea kwa dakika 0, usianze kuhojiana nao hata kwa dakika moja ama mbili. Unafungua mlango wa majaribu. Achana nayo, achana nayo, maana utajaribiwa. Kwa hivyo hiyo ni shetani na ni shetani anayekujaribu, ni shetani anayekujaribu. Sasa hiyo ni hali ya wafu ambayo iko hapa. Wengi wamefundishwa tofauti na wanaanza kumwambia Mungu alaze mahali pema peponi. Mimi naomba nikuulize swali moja, nikuulize swali moja. Hivi umeshawahi kukutana na msiba ambao akasema sasa angalau Mungu tukuachie huyu mpeleke mahali pabaya? Yaani wengine kila anayekufa mlaze mahali pema peponi, pema peponi, pema peponi. Hivi ni nani ambaye anaendaga pabaya? Wewe, huyu alikuwa ni mwizi na anatutesa sana mtaa.